Sisi tunamuonea huruma. Sisi tunamuonea huruma. Tunamuona, tunayaona na mambo yanayotendeka. Zuchu sio wa kwanza jamani. Walikuwa kina Wema Sepetu, walikuwa kina Zari, the boss lady, kina Hamisa, Tanasha. Sisi tunamuonea huruma. Sisi ndo Watanzania, wambea wa nchi. Tunatazama, tukiona la kusema tunasema, tukitaka kumshauri tunamshauri. Sisi hatuna neno. Sasa nadhani watu kama sisi tutamchukua Diamond Platnumz tukamfanyie nini? Atuimbie, tukamfanyie nini? Sisi tunamuonea huruma, tunaona yawezekana akawa ana mshipa wa kustahimilia mambo, lakini ujue ule muda wa kustahimili angeweza kufanya maendeleo yake mengine. Though tunaamini Mama Khadija yuko pale, atazungumza na Zuchu vile ambavyo siku zote huwa wanazungumza, lakini shida ipo. Shida ipo. Na Diamond Platnumz ndio yule ambaye wiki kadhaa nyuma alikuwa na kina Ciara. Yaani usiulize, yani usipepese, yani
Damai, hapo hapo comment watu wanasema kwamba hivi Diamond kama Zuchu kweli ni mke wake, ina maana hataki yeye kumsogeza mke wake kwenye connection hizo kubwa za Marekani na wapi? Kwa nini anajipeleka yeye mwenyewe tu?
Sasa atafanyaje mambo yake? Si unajua wadogo zetu hawa kiume watu wanataka kuwa free. We mtu alivyosota muziki wake leo anapata connection ya kwenda UK, eh? Yani anatakaje kubanwa banwa?
Si mafanikio yako na mke wako inatakiwa
Eh?
Mnajenga nyumba kwa pamoja.
Hataki mambo hayo Diamond. Kwa hiyo unaona kuna jinsi vile ambavyo kwenye kazi mapenzi yakae pembeni. Mmeamua kufanya kazi, fanyeni kazi. Mapenzi wekeni pembeni. Ni gharama kubwa sana ya kuja kufidia pale unapochanganya mapenzi na kazi. Naamini nikizungumza hivyo Mama Khadija Kopa ananielewa, kwa sababu imepelekea hata mahusiano ya Mama Khadija Kopa na Mama Dangote yamekuwa mabaya. Yamekuwa mabaya kwa sababu sio mazuri, kwa sababu haiwezekani Mama Dangote leo anamzuia Zuchu asiingie kwenye nyumba ya Diamond.
mahusiano yao sio mazuri.
Meanwhile Diamond ana uhusiano na Zuchu. Wewe unadhani kama mimi ndio Mama Khadija ningejisikia vizuri? Mahusiano yao sio mazuri. Wewe niambie, umemwona wapi Mama Dangote na Mama Khadija pamoja? Umemwona wapi?
Uliposti video kwenye Instagram, video ambayo Diamond anasalimiana na Khadija Kopa kwenye uzinduzi wa kampeni, lakini ukaandika kwamba vita ni kubwa sana kati ya Mama Dangote na Khadija Kopa.
Ndio vita ni kubwa na
Huku video ya Mama Dangote akimtoa mwanae kwenda kwenye show, huku mkwe akimpokea.
ndio vita ni kubwa, na aliyenipa habari ile akaniambia ukiweka caption ambayo uliweka nitajulikana kwamba ni mimi. Inasemekana video zile ni za makusudi mazima. Mimi ni waase mama zangu, Mama Zuchu na Mama Dangote. Nasibu ni mtoto na tunampongeza Mama Dangote kwa kumpigania mwanae, lakini wampe pumzi. Kijana bado mdogo sana, wampe pumzi, ana mambo yake. Wasimghasi kupitiliza, kwa sababu anaweza akaachana na wote akaenda zake hata kuishi Ulaya huko na mastaa wengine wa Ulaya, kama ambavyo mafaili mengine mimi ninayo. Kwa hiyo wasimbugudhi. Kiukweli ninazungumza hao huku nikiwatakia kila laheri. Najua maumivu ya mtoto, najua maumivu, manake pale ukizungumza hilo Khadija Kopa anampigania mwanae, Mama Dangote anampigania mwanae. Kwa hiyo najua sana maumivu ya mtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Yeah.
Ni sahihi kama watu wanavyosema kwamba maisha ya Diamond yamekuwa ya kupangiwa na mama yake, kwa maana kwamba Diamond amekuwa sio mwamuzi wa vitu vyake vingi.
Kiukweli Diamond ana nidhamu sana. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na hiyo nidhamu sio kwamba anamheshimu mamake peke yake, hata watu baki ana nidhamu mno. Kwa hiyo nafasi ya kumsikiliza mamake anayo, lakini kwa namna ambayo naiona mimi kwa macho, kama ninavyoona kwamba Zuchu jamani anateseka, na naona wazi kwamba Diamond jamani anaweza akapanga mambo yake wakati mwingine akamweka mama pembeni akapanga mambo yake. Yeah.
Na ni sahihi kwa mama pia muda wote kuwa bubavuni kwa mtoto.
Mtoto kwa mama hakui. Wewe umewahi kuzaa? Wewe unaujua uchungu wa mtoto? Yaani mimi nimwache mwanangu Junior nyekwe nyekwe na
Walimwengu sasa wanasema ndio maana Diamond akiwa na mahusiano itakuwa ni vigumu kama mama.
hapana, mbona mama anamsupport Alia? Alia alikuwa girlfriend, ama niseme Alia ni Hivyo hivyo mshanielewa, wa Diamond Platnumz. Mbona mama anamsupport Aaliyah? Mara kadhaa nimewakuta wanatembea pamoja, wanafurahika pamoja. Mbona hilo linafanyika? Hapana, kuna wakati utafika. Na pia mbona Mama Dangote alikuwa na urafiki wa karibu na Zuchu? Kuna mambo ambayo Mama Dangote yeye mwenyewe alikuwa hawezi kuyatatua, anamtuma Zuchu aende kuzungumza Diamond. Mbona hilo hamlizungumzi? Jiulizeni kwa nini urafiki wao umekatika. Tuwaombee heri. Sisi wote ni Watanzania. Tena wamama wa Kitanzania huwa tunapenda kutakiana heri sana. Tuwaombee heri. Walikuwa marafiki kindakindaki. Utamkuta Esma, Zuchu na Mama Dangote. Jambo lolote gumu anapewa Zuchu alifikishe kwa Diamond Platnumz. Lakini siku hizi hawamtumi, lakini siku hizi hawana ukaribu, lakini siku hizi mambo yameharibika, lakini siku hizi wamemweka kando, hata kwenye gorofa jumba hataki waingie.
Wanaotazama interview hii watauliza hilo swali pia kwamba kunani, yani kimetokea nini mpaka mambo yamekuwa hayapo.
Hilo tutazungumza siku nyingine, lakini wajue tu kwamba mahusiano, maelewano hakuna, na si kwa Zuchu na Mama Dangote na kina Esma, lakini pia hata kwa Mama Khadija Kopa na Mama Dangote. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Jamani, tukiona wenzetu wanakutana na majaribu tusisahau kuwaombea. Tusiwacheke. Tusitumie fursa hiyo kwamba ndo kuwanyoshea vidole. Hapana, tuwaombee.
Okay, Damai, nasikia kwamba mama huwa ana jicho la tatu kwa mwanaye. Inapotokea kwamba mwanaye ameingia kwenye mahusiano yasiyokuwa sahihi, basi mama atasimama pale kuhakikisha mwanaye anakaa safe. Labda kwa Zuchu sio sahihi, ndio maana mama anakaa ubavu wa Aaliyah.
We unaambiwa Zuchu anajua wakubwa mmenielewa. Yaani Zuchu ni hatari. Alipomshika Diamond Platnumz unaambiwa hakuna mtu mwingine yote alipomshika Diamond. Hicho kitu Mama Dangote kikamtia wasiwasi. We fikiria, ilifikia mahali Mama Dangote mwenyewe anamtuma Zuchu akamuombee jambo fulani kwa mwanae. Wewe uogope? Lakini anamtuma Zuchu.
Mama anataka kitu fulani kwa Diamond lakini anamtuma Zuchu.
Sasa hivi mama kashtuka, mtoto kwa mama jamani akui.
Mambo ni mazito.
Mambo ni mazito.
Bwana, wiki iliyopita tulizungumza wakati Diamond ametoa story ya mtoto wa Esma kuwa anampasia nguo zake. Tulidadavua kidogo mambo. Hatimaye jana bwana linaibuka lingine kwamba msanii anaenda kwenye show, uzinduzi wa kampeni, lakini mama ndo anamuandaa kijana. Mambo ni mazito, walimwengu anajaji. Kazi ya Zuchu ni ipi kwenye hii ndoa?
Kwanza mara zote mimi napenda kuwa muwazi. Masuala ya ndoa hatuna uhakika nayo. Yawezekana hata kwenye bio ya Zuchu pale kujiandika Mrs. Platnumz, Mrs. Diamond Platnumz, yawezekana ikawa ni kufurahisha nafsi yake. Narudi pale ambapo Diamond Platnumz alituambia kwamba aliwahi kufunga ndoa, lakini atarudi kutuambia ilikuwaje. So kiufanisi kabisa tuliona picha. Kiufanisi kabisa nilipata habari nikawajuza Watanzania kwamba mahusiano haya yapo nje ndani. Nasibu anaishi kwake, Zuchu anaishi kwake, kila mtu anaishi kivyake vyake.
Ndoa ipo Instagram.
Ndoa tunaiona kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli sio jambo la kufurahisha, lakini hali halisi ndio hiyo. Ilikuwa ni siri kubwa sana, lakini kwa Watanzania utawaficha, lakini mwisho wa siku tunajionea dhahiri shahiri. Unaweza ukasema huenda labda kuna nguvu ya Mama Dangote pale, labda hataki hiki na hiki. Sidhani. Mimi nadhani ni tabia za vijana wetu wenyewe. Na Zuchu moja kwa moja unaweza kusema kwamba jamani Zuchu ni king'ang'a. Wajua mara zote mwanamke anamsikiliza mwanaume vile anavyomwambia, anavyomuahidi. Na kwa hapa tunaona pia Zuchu anamsikiliza Diamond Platnumz vile alivyomwahidi, alivyomvisha kanga, wakaenda kwa Sheikh. Lakini mwisho wa siku kila mtu anaishi kivyake. Narudi kwenye point. Kama inawezekana Zuchu angefanya mziki, aachane na mapenzi. Kama inawezekana angefanya kazi zake. Kwanza binti mzuri mwenyewe, yani yuko classic, akitengenezwa anatengenezeka. Kama ingewezekana Angeachana kabisa na mahusiano, akafanya kazi zake. Yeye ni mwanamuziki mzuri, anapendwa na pesa. Kwa sababu ukiangalia kifasaha kabisa, mmefunga ndoa, hamuishi pamoja. Mama mkwe, Mama Dangote ashampiga marufuku kubwa Zuchu kukanyaga kwenye ile gorofa ya Diamond Platnumz. Na hata siku wakati analishwa keki Zuchu, imagine, yani ilitoka amri maalum wakati nje gari haijazimwa ikimsubiri Zuchu alishwe, yani haraka haraka aondoke, Yani haraka haraka aondoke.
Amekula keki na kuondoka.
Sasa shida yote ya nini? Tumekaa tunamuona Zuchu mama yake akiishi na watu vizuri, mama Zuchu akifanya muziki wake vizuri, hajawahi kupitia kashikashi kama anazopitia Zuchu. Meanwhile Zuchu bado mdogo, nyota bado inang'aa. Tunaweza tukasema kweli ndio haya basi Mrs Diamond Platnumz sawa, lakini haya mateso anayopitia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.